Njia za Bwana hazichunguziki. Mtembeo wa Mungu ni ngumu kuelewa we ukiwa mtu wa mwilini. Watu wa mwilini hawezi kuelewa mtembeo wa Mungu. Ndio maana Paulo alipokuwa akisema kwa jinsi ya Roho, akasema watu wenye tabia ya mwilini, akasema watu wenye tabia ya mwilini hawawezi kufahamu mambo ya Roho. Ukisoma katika kitabu cha Ibrania 3:10 anasema, kwa hiyo nalichukizwa na kizazi hiki, nikasema siku zote ni watu waliopotoka mioyo, hawakuzijua njia zangu. Watu waliopotoka mioyo hawakuzijua njia zangu. Kwa nini alichukizwa? Kwa sababu moja, wamepotoka mioyo, mioyo yao imepotoka. Lakini namba mbili, hawakuzijua njia za Mungu. Ndio maana Biblia inasema Mungu alimjulisha Musa njia zake, lakini akawajulisha wana wa Israeli matendo yake. Kizazi kilichopotoka mioyo kimekimbilia matendo, hakijakimbilia njia. Acha nikurudisha hapo. Kizazi kilichopotoka mioyo kimekimbilia matendo, hakijakimbilia njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni rahisi sana ukipatia samaki kikafurahi, lakini ukikiambia kwamba nataka nichukue muda wa kukufundisha namna ya kuvua samaki, kitakimbia. Kizazi kivivu ambacho hakitaki kujishughulisha katika kutafuta uso wa Mungu, katika kutafuta njia za Bwana, katika kumtafuta Mungu aliyesema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Mungu wetu yuko karibu na watu wote wamtafutao, wala hayuko mbali. Anaposema nitafute, si kwamba hapatikani. Anataka auone moyo wako. Je, uko tayari kujizabiu kwa ajili ya kumtafuta? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana utaona kwa nini unakimbilia matendo ya Mungu. Kwa nini unakimbilia miujiza? Kwa nini unakimbilia kule wanasema apostle, kuna jambo limetokea huku. Kwa nini unakimbilia huku? Unajua kwa nini unakimbilia? Kwa sababu ni kizazi kilichopotoka mioyo. Hakitaki kujua njia za Bwana. Yaani kukaa magotini, kukaa kwenye neno, kusikiliza neno, kinapoteza muda, kinatamani atokee mtu ambaye amepoa na upako, amebarikiwa, afike tu aanze kugusa vichwa vya watu. Pokea, pokea, pokea. Akigusa vichwa vya watu wanafurahia, wanasema aisee, leo tumekutana na mtumishi wa Mungu. Lakini kwambia amejifunza nini? Hakuna. Ni watu ambao kanisani wana miaka 10 lakini hawana mwaka hata mmoja wa kuwa na Yesu. Okay, mwaka mmoja ni mwingi. Hawana hata siku moja ya kuwa na Yesu, lakini wana miaka 20 makanisani. Aisee leo, aisee kwa imeimba, aisee mchungaji amehubiri. Ukaambia umejifunza ni hakuna badiliko. Kizazi kilichopotoka mioyo. Angalia Wakorinto wa kwanza sura ya pili. Wakorinto wa kwanza sura ya pili. Anasemaje mtumishi wa Bwana Paulo? Anasema, acha tuanzie mstari wa 14. Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 14. Anasema basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu. Hapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kufahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Mwanadamu mwenye tabia nini? Ya asili. Mwanadamu wa asili, mwanadamu ambaye hajavua asili. Kwa nini? Huyo mwanadamu ambaye hajavua asili hawezi kuelewa mambo ya rohoni. Yaani ukimwambia mambo ya rohoni kwake huyo ni upuuzi, yani ni upumbavu. Angalia, ninavyokuambia wewe mwanadamu wa asili utanielewa. Napokuambia Mbinga mjini tuna semina ya uamsho itakaongozwa na mtumishi wa Bwana Nabii Aston Adam Mbaya. Wale wanaomfahamu ni mtumishi wa Bwana aliyepewa neema ya kwenda kuzimu mara 351, lakini akaenda paradiso mara 40 kuona miji iliyotelekezwa, kuona watakatifu wa Bwana walioshinda ambao wako huko. Wale wa tabia rohoni wananielewa na hawezi kukosa hii semina. Ikitokea amekosa hawezi kushindwa kusupport hii semina. Hawezi shindwa. Lakini mwanadamu wa tabia ya asili kwake ni upuzi. Mwambie Diamond yuko huku, mwambie wakina Harmonize huko huku, wanasema hey, huko ndo anaenda. Mwambie Fiesta imeanza, huko ndo anaenda. Mwambie si kuna kombe la dunia, ataamka hadi saa 11, ataamka hadi saa 10 akaangalie kombe la dunia. Kwa nini? Huyu ni mwanadamu mwenye tabia asili ambaye kwake ni upuuzi. Kwake ni upuuzi, lakini na sisi anavyoviona kwetu sisi ni upuuzi. Yaani wewe unapokimbilia limpira, sisi tunaona ni upuuzi. Yaani unaposema mimi kuna kombe la dunia tunaamka saa 10 kuangalia, mimi nakuona ni mpuuzi. Kama ambavyo unaona mambo ya leo ni upuuzi, na sisi tunakuona ni upuuzi. Angalia mstari wa 10 wa 15 anasema, lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Mstari wa 16 na mwisho, maana ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana amwelimishe ni nani? Lakini sisi tunayo nia ya Bwana. Nani amwelimishe? Mtume anauliza swali hapa, nani amwelimishe anaifahamu nia ya